Mpaka mstari wa 4 tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko nasema hivi: basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. 2. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. 3. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. 4. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Ehe, asante. Twende verse 11.
Mstari wa 11 atasoma, kama ungelikuwepo hapa ndugu yangu hangalikufa.
22.
22, maandiko nasema hivi: lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. 23.
Yes.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. 24. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. 25. Yesu akamwambia, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima.
Ehe.
Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Ehe. Asante. 43.
43, maandiko yanasema hivi: naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huko nje. 44.
Yes.
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso.
Yes.
Na Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Yes. Nataka urudi verse 1. Verse 1.
Mstari wa kwanza Maandiko yanasema hivi: basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake.
peke yake tu. Verse 2.
Mstari wa pili maandiko yanasema hivi: ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi.
Ehe.
3. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi.
Amina.
Amen.
Version nyingine inasemaje? 11:3.
3 inasema hivi: basi wale maumbu wakatuma ujumbe wake wakisema, Bwana, nitarudia, anasema hivi: hawa madada wawili wakatuma habari hii kwa Yesu, Bwana, rafiki yako mpendwa ni mgonjwa.
Nilikuwa natafuta hii, Bwana rafiki yako mpendwa. Ujumbe wangu sasa unakuja kutokea hapo, unasema rafiki yako Yesu atatokea.
Amen.
Kusa mtu mwambie rafiki yako Yesu atatokea. Yesu kwetu ni rafiki,
Tukiomba kwa Babaye, maombi asikia.
Lakini
Lakini twajikosesha, twajitwika vibaya. Maana tukimwomba Mungu, maombi asikia.
Rafiki yako atafanya nini?
Atasikia.
Tupatie Isaya 43. Patie Isaya 43. Isaya 43 mlango wa pili, mlango mstari wa pili, Isaya 43 mstari wa pili hadi wa 4. Yes, nasemaje?
Inasema hivi: mkipita katika maji, mimi nitakuwa pamoja nanyi.
Aha.
Mkipita katika mito, haitawashinda nguvu.
Aha.
Mkitembea katika moto, hamtaungua.
Aha.
Ulimi wa moto hautawaunguza.
Aha. Mstari wa 4 wa 3.
Mstari wa 3 maandiko yanasema hivi: maana mimi ni Yawe Mungu wenu, Mungu mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wenu. Ninaitoa nchi ya Misri kwa ajili ya ukombozi wenu.
Aha.
Ninaitoa Kushi na Seba kusudi muachwe huru.
4.
4 maandiko yanasema hivi: ninyi ni wa bei kali mbele yangu.
Aha.
Ninawaheshimu na kuwapenda.
Aha.
Kwa hiyo ninatoa watu kusudi niwapate ninyi. Amen. Yes.
Tupe version nyingine hapo.
Hiyo verse 4. Another version. Another version. Kama mtu ako naye kwa Bible anatusomea haraka.
Inasema hivi.
Tusomee kwa hiyo. Rehema yako inasemaje?
Tasoma. Kwa kuwa wewe ni wa thamani na wa kuheshimiwa machoni pangu, nami kwa kuwa nimekupenda, nitatoa watu badala yako na mataifa badala ya maisha yako.
Aha. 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 Yes. Other people will die because of you to pass.
Amen.
Yeah.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amesema katika Petero wa kwanza 5:10 ya kwamba ukishwa teswa kwa muda mfupi, I the Lord I will come myself.
Yes. Mimi Bwana nitakuja mwenyewe.
Hatatumana mtu, hatatumana malaika, hatatumana ayayaya.
Yes. Yes. Yes.
Maandiko inasema atashuka mwenyewe na kuja kushike mkono wa kuume na kuinue katikati ya wambea, na kuinue katikati ya wabaya, na kuheshimisha katikati ya wenye kiburi.
Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Hapana. Yeah.
Yes.
Lakini anangojea uteswe kidogo mpaka wakuulize Mungu wako alienda wapi, mpaka waulize anaabudu wapi.
Amen. Yes. Yes.
Anangojea uteswe kwa muda mdogo, lakini baada ya hapo anajileta mwenyewe, anakushika mkono wa kuume, anakuinua.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes.
Unaweza kuwa unapitia hali, watu wanasema anaabudu wapi, anafunga na haoni chochote.
Yes. Yes. Yes.
Nikuambie, masaa yamekaribia, wakati umekaribia, muda umekaribia, ambapo mwenyewe anakaribia kutenda jambo.
Yes. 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 Yes.
Maandiko inasema Mungu atafanya jambo, watu wakisikia masikio yatawawasha, watatamani wafunge masikio kwa ile miujiza itakuwa imetendeka.
Amen. Yes.
Nasema mchana wa leo, mwezi wa 9 huu, Bwana atende jambo, liwashe maadui, liwashe maadui masikio.
Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Gusa mtu mwambie rafiki yangu atatokea, na akitokea utajua nina rafiki.
Yes.
Unajua bwana, usijiite tu rafiki ya mtu hapa na wewe si rafiki.
Yes. Yes.
Rafiki ya mtu akitokea, hata kwake atakula nyama, hata kwake atakula msosi, hata kwake.
Yes. Yes.
Ndio Mswahili akasema mkeni njoo. Muulize mwenzako, wewe ni rafiki ya mtu ama ni adui ya mtu? Na kama akikutembelea watu hawaoni mabadiliko, huyo sio rafiki, achana naye. Tafuta rafiki atakayebadilisha maisha ya mtu kwa maisha yake, abadilishe neema yako.
Yes. Amen.
Alipoingia kwenye mji, wakina Martha wakamwambia, sikiza baba,
Yes. Yes.
niangalishie hii spika, mimi nataka kelele, kelele sitaki iende huku.
Yes.
Mimi ndio nataka kelele, mimi ndio nataka kelele, sitaki ni kuharibu masikio.
Amen. Yes. Yes.
Angalisha huku, thank you my son.
Yes.
Hivyo hivyo, mimi ndio nataka kelele.
Yes.
Hata muongeze zingine zije hapa.
Yes.
Mimi ndio nataka kelele, wewe usiharibike masikio.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Alipofika katika ule mji, kwanza maandiko inasema aliitwa mara ya kwanza hakuenda, ya pili hakuenda.
Yes.
Ripoti iliyotokea ya tatu ya kwamba sasa usijisumbue, rafiki yako amekufa. Lakini akasema nini?
Yes.
Rafiki yangu hajafa, yeye amelala.
Yes. Amen.
Watu wanaweza kuona umekufa, umekufa kindoa, umekufa kibiashara, umekufa kikazi, umekufa kimaeneo, umekufa kuhubiri, lakini hawajajua Baba
Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord.
Akawakataza hawamsikii. Ikabidi akamwambia Mungu, Mungu sikia, kwa sababu ya mkutano ulio hapa, ili wajue umenituma, fufua Lazaro.
Amen. Yes.
Maandiko yakasema, na akageukia kaburi, akasema toa jiwe.
Yes. Yes.
Wakatoa jiwe, na akapiga sauti kuu, Lazaro, come out!
Yes.
Lazaro, toka nje! Natangaza Lazaro wako leo akutane na rafiki Yesu, huyo huyo Lazaro wako ambaye wametabiria alikufa.
Yes.
Hicho kipawa cha maombi kifufuke leo, kipawa cha mahubiri kifufuke leo, kipawa cha neema kifufuke leo, kipawa cha biashara kifufuke. Tingisha mtu mwambie wewe, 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 pokea rafiki Yesu. Waliokuibia walifikiria wamekumaliza, kumbe hawajakumaliza.
Yes. Yes.
Walikuwa wanakupatia hasira ya kununua kitu kizuri kuliko hicho walichoiba. Waliiba cha 3,000, ninasema nunua cha 20,000. Waliiba cha 10,000, nunua cha 50,000. Waliiba cha 1,000, nunua cha 200,000. Pokea neema.
Raba shekerebo sika ya maraka masika.
Rafiki akitokea, kuna watu wanapata huzuni. Rafiki akitokea, kuna watu kwa kijiji wanafunga macho. Rafiki akitokea, waliokunemasema wananyamaza. Rafiki akitokea, na leo rafiki atokee, leo rafiki atokee, rafiki Yesu atokee, rafiki yangu Yesu atokee, atokee kwa nyumba yako, atokee watoto wako, atokee nyumba yako. Akifika kwa Isaya anamwambia, ujapopita kwenye maji mengi, mimi niko pamoja nawe. Maji haitakukarakasa, mito haitakukarakasa.
Yes. Yes.
Ninatangaza, ujapopita kwenye maji, ujapopita kwenye umbea, ujapopita kwenye kuvunjwa moyo, ujapopita kwenye unaitwa majina, usijali, usijali, usijali.
Yes.
Kutana na kijana anaitwa Samsoni, atakwambia. Alimwambia Bwana, once more. Just once more.
Just once more. Na nilijilipizia kisasi. Just once more. Hata kama daktari alisema kizazi hakiwezi beba mtoto, ninasema once more.
Yes.
Usilipizia kisasi. Hata kama walisema utaandikwa kazi, nasema once more.
Walishangaa kuona Samsoni nywele inamea
tena. Yule ambaye walisema nywele itamea, wakawa wamemng'oa macho.
Yes. Yes.
Unaweza kuwa uoni kiroho, lakini hiyo nywele, hiyo nywele, hiyo maombi, hiyo kufunga imee tena, hiyo kuhubiri imee tena, hiyo neema imee tena, hiyo fedha imee tena.
Yes. Yes.
Zaidi, zaidi. Zaidi. Oh. Kama hujaamini kwa Samsoni, hujaamini kwa Yule mtu anaitwa Lazaro, nikulete kwa mtu anaitwa Petero. Alipokuwa amewekwa gerezani, na anawekwa gerezani wakati ndugu yake John kichwa kimekatwa tayari. Wamempatia yule mwanamke anataka kuolewa na yule mfalme kwa kuvunja toroti na sheria zao. Akasema nipatie kichwa cha huyu Yohana. Lakini walipomkamata Petero, maandiko yanasema kulikuwa na wana maombi, walikuwa wanaishia kanisani kila wakati, kazi yao ni kumuomba Bwana. Wakamwambia Bwana, hii inatosha, tulimpoteza Yohana lakini Petero hatumpotezi. Ninasema na wana maombi mahali hapa, maombi yenu haiendi bure.
Yes.
Siku moja rafiki yenu atatokea, siku moja Yesu atatokea. Kwa hiyo maombi ya kufunga atatokea.
Jesus. Amen.
Hiyo ndoa mnayolia msijali, siku moja Yesu atatokea.
Yes. Amen.
Yesu akitokea, maadui watashona midomo yao.
Yes. Amen.
Petero akagonga mlango akasema fungua. Mchakazi akasema yule mnamuombea amefika.
Yes. Yes.
Wakasema unacheza nini wewe?
Yes.
Ondoa utoto hapa.
Yes.
Wakaendelea kuomba.
Yes.
Wakarudi mara ya pili, akasema nendeni wenyewe mjionee.
Yes.
Wakiangalia wanakuta ni yeye.
Yes.
Kuna vitu vitakuja kama Petro alivyotoka gerezani. Kuna magari yamefungwa gerezani yaachiliwe. Kuna watoto wamefungwa gerezani waachiliwe. Kuna biashara imefungwa gerezani yaachiliwe. Kuna mashamba imefungwa gerezani yaachiliwe. Kuna amani imefungwa gerezani yaachiliwe. Rafiki yako atokee leo.
Yes.
Mwambie mwenzako Mungu akupe kitu kinachofaa, asikupe kitu unachotamani. Mwambie asikupe kitu unachotamani, akupe kitu kinachofaa. Akikupa kinachofaa mwanangu, hicho kinakufaa wakati wa dhiki na wakati wa raha, kinakufaa wakati wa machozi na wakati wa kucheka.
Yes. Amen.
Ninakuambia mwanangu uliye hapa, chochote Mungu alikupatia shika na mikono miwili.
Yes. Yes.
Shetani anatafuta kukunyang'anya ulichopewa, hicho ambacho kinafaa, hicho ambacho kinafaa.
Amen. Yes.
Kuna jambo Mungu anaenda kulifanya kwa maisha ya mtu mahali hapa.
Yes.
Watu watakaposikia masikio yao yatawawasha, hawatataka kusikia maneno yako.
Yes. Amen. Yes.
Usitake jua na waliokukataa. Hata Yusufu alikataliwa kwao, lakini mwisho wa siku yeye ndiye alikuwa the breadwinner katika familia. Unaweza kuwa umekataliwa, unaweza kuwa umeachwa, unaweza kuwa uonekaniwe chochote. Let me tell you, God is going to surprise your life.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Ukiwa unataka kufahamu hilo, muulize Kevin ilikuwaje.
Yes.
Atakwambia sijui ilikuwaje.
Yes.
Lakini waliomdharau na kumsemanga na kumwacha na kumkimbia wanashangaa ilikuwaje.
Yes. Yes.
Hata leo anaitwa baba, wanashindwa ilikuwaje.
Yes. Yes.
Yule mgonjwa aliyekuwa hospitalini, yule aliyekuwa na ngoja kukaa miguu, kukatwa miguu, leo anatembea.
Yes. Yes.
Anayetaka kwenda na miguu yako, kwanza Mungu aende na miguu yake kwanza.
Amen.
Anayetaka kwenda na baraka za mikono yako, Mungu aende na yake kwanza kabla afikie yako.
Yes. Yes.
Na kama kuna yoyote hufanya mahesabu ya subtraction kwa maisha yako, Mungu afanye hesabu ya multiplication kwa mikono yako. Mungu afanye hesabu ya multiplication. Rakabasekerebo. Hatufanani, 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 hatufanani.
Mungu ametaka upokee. Unajilinganisha na watu. Unajilinganisha na watu. Unakimbizana na maisha ya mtu. Wacha aende. Ngoja nikwambie, kuna magari zingine zikifika kwa mlima zinaanza kuchemuka. Na kuna zingine zikifika kwa mlima ndio ni kama ziko kwa mteremko. Why are you hurrying? Hatujafika kwa mlima bado, unakimbia nini? Tulia, tuende pole pole. Rafiki yako akitokea,
Yes.
hata wewe utakuwa na kitu unajiangalia unasema, lakini hii ni neema ambayo sikustahili.
Amen. Yes.
Unataka kuvunjika na Mungu na moyo na Mungu saa hii, na kile Mungu alikufanyia wakati ile jamii ilikudharau, wakati ile familia ilikuona ufai kitu,
Yes.
Leo amekuheshimisha, unasema nasikia kurudi nyuma. Nani anataka uachane na Bwana?
Kitu kani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu. Oh, kitu kani kitanitenga na Baba yangu we. Oh, maneno yao hayatanitenga na Baba. Oh, je, ni nyumba, je, ni wanadamu, je, ni watu wote, je, ni wanadamu, ama ni pesa za wanadamu? Oh, kitu kani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu. Jesus.
Alikuvusha kwenye bahari ya Shamu.
Amen.
Ukumbuki hilo? Bahari imejaa nyangumi, bahari imejaa mamba, lakini akakuvusha salama.
Yes.
Leo wafika mbele wamgeuka Yesu aliyekutoa katika nyumba ya utumwa. Leo wataka kurudi katika nyumba ya utumwa.
Yes.
Hapana.
Yes.
Hapana.
Yes.
Hapana. Kama ni Shadrach, Meshach na Abednego wangesikia mtu akisema narudi nyuma, oh my God.
Yes.
Wakumbuke katika tanuru la moto
Wakati wamezingirwa na ukuta wa Yesu Kristo. Kama hujajua kuna watu wanangojea umwache Yesu kidogo hivi wakumalize. Kuna watu wana Shetani alipojaribu Daudi akashindwa, alianza kumfanya Daudi akosane na Jehova ndiye apate Daudi.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Na maandiko inasema Mungu alisema rafiki yangu Daudi. Daudi alikuwa akijua amekosa, anamrudia Bwana dakika hiyo hiyo.
Yes.
Na Daudi ndiye alisema mteule wa Bwana atakianguka mara saba, anakumbuka alikoangukia na anaangukia hapo hapo.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Gusa mtu mwambie shetani anakungojea, usikate tamaa. Mwambie wachawi wanakungojea uanguke tu wakumalize wewe. Wachawi wanakungojea wewe. Najua mimi jamani, nimesikia kwenda kanisani kumenichosha. Jamani, nimesikia kufunga. Unamsaidia shetani percentage kubwa sana. Ile wakati unakataa ndiye anakuletea ndoto ya kupeleka primary.
Ile wakati unakataa ndiye anakuonyesha ndoto ya kurudi kwa vinyumba vimezeeka. Ile wakati unakataa, mwanangu amemfundisha asubuhi akasema anakuonyesha unaendesha baisikeli lakini unatangazia wenzako niliota naendesha gari. Kuanzia leo hizo ndoto za kurudi nyuma sikuachilie kwa jina la Yesu. Hizo ndoto za primary, hizo ndoto za vinyumba vya nyasi sikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Shadrach, Meshach na Abednego. Sheria ikatengenezwa kwa sababu ya wao tu, haikutengenezwa kwa watu wote, wao tu. Kiini wawaangamize. Kwa nini wanamwabudu aliye hai? Walipoletwa kwa mfalme, kwa maana ni rafiki yao, wakamwambia mfalme, hatuna la kujitetea, fanya lile moyo wako unakusudia liko sawa. Wakiwa ndani ya moto, rafiki akatokea. Ngoja nikwambie kitu. Shadrach, Meshach na Abednego wakiwa kwa moto hawakumuona Jesus. Aliyemuona Jesus, wao wakiwa kwa moto, kile walikuwa wanashangaa, mbona moto hautuchomi? Sometimes hujawahi jiuliza, unapitia mahali watu wameumia, watu wameteseka, magonjwa yamepika watu, wewe hujapikwa na mgonjwa wote.
Yes.
Ujiulize kama Shadrach, Meshach na Abednego, why me?
Yes. Yes.
Lakini mfalme akachungulia kwenye tanuru, akawauliza, tuliweka wangapi? Akasema watatu. Akasema macho yangu ama naona vibaya? Na akasema lakini yule wangapi anaonekana. Gusa mtu mwambie hauko peke yako, uko na rafiki yako na anaitwa Rafiki Yesu. Hii safari utembeangi peke yako, hii safari unakuanga na Rafiki Yesu. Wakati mwingine hata wakiweka ndombolo mahali unaenda, ukicheza cheza na heshima tu. Mpaka wanajua hata kama amekuja harusi lakini amefanya nini? Ameokoka huyu, ameokoka tu.
Amen.
Huyu ameokoka.
Amen. Amen.
Usijitingize sana rafiki akaanguka, mshikilie vizuri.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Nataka uende mbele za Bwana. Ni nini ambacho unahitaji rafiki akija kwako leo akufanyie? Maandiko yanasema alipotokea kwa Lazaro, Lazaro alipata uponyaji. Na akasema, wakasema ananuka, lakini akasema mfungueni sanda. Na akaenda akiwa hai. Viumbe vyote vinakuabudu. Viumbe vyote vinakuabudu Baba. Viumbe vyote vinakuabudu Baba. Na sisi sote tunakuabudu Baba. Oh,
That's why we worship you. That's why we glorify your name. In the name of Jesus, in the name of the Most High God, we call upon your name.
Mataifa yote yakujue.
We call upon your praises in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo.
Fungua roho yangu na mataifa yote yakujue. Funua neema familia yangu wewe, familia yangu ikujue. Funua, funua neema Bwana, kanisa lako na kanisa lako likujue. Imba tena, funua, funua neema yako, familia yangu, Bwana, funua, funua neema yako